Karibu tena katika mafundisho. Tuko katika mafundisho tena, na mafundisho ni mazuri sana. Mafundisho humsaidia mwanadamu sana na mahali pakubwa sana na kwa kiwango kikubwa. Mafundisho, pasipo mafundisho watu wanaweza ishi kuokoka, lakini wanakaa ni kama ni kuchanganyikiwa, ni kama hawajui waendako na watokako, kwa sababu Yesu alisema ya kwamba mkikaa katika mafundisho yangu mtakuwa wanafunzi wangu kamilifu na mtajua kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Kwa hivyo kweli kuna uhusiano katika kujua, kufahamu, kusoma, kujifunza, kufahamu na kujua kweli na kufunguliwa, ukombozi ama kuwekwa huru. Hakuna uhuru pasipo kujua. Usipojua hauwezi kuwa na uhuru. Kwa hivyo sasa, katika kile kitabu kitakatifu tena cha Biblia, niko katika Mathayo fungu la 11 mstari wa 28. Maandiko yanasema hivi: Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Maneno ya Yesu pale, na ni mwito. Yesu anaita. Yesu anasema njooni. Kwa nini Yesu anaita? Jambo la kwanza, mahali popote mtu anapoita panatakiwa ama anatarajia na mtu mwingine aitike. Mtu aiti bila kutarajia mtu ataitika. Matarajio ni mtu ataitika. Na mtu anapoitana na mwingine aitike na akubali mwito, basi huyo huwa anakuwa ndiye tu wa kufaa wakati ule. Yesu hapa anapoita, anaita mwanadamu, njooni nyote, kila mtu ameitwa. Mungu amemwalika kila mtu katika nafasi ya kupumzika. Na wakati anaposema mizigo mizito, njooni kwangu ninyi nyote, hakuna mtu kutoka kuumbwa kwa dunia hii, kutoka wazazi wetu wa kwanza walipokosea njia ya Mungu na laana na mauti ikaingia duniani. Hakuna mtu hajawahi beba mzigo, kwa sababu wakati Yesu anasema mliolemewa na mizigo mizito, mzigo kwanza ni dhambi, mzigo wa mwanadamu, na mzigo Yesu anaotaka kwanza kupumzisha mtu ni mzigo wa dhambi, mzigo wa mauti, mzigo wa laana. Upo, mizigo ipo na imelemaza watu sana, imelemaza watu sana. Na ndio vizuri, ni vizuri kama mama, kama msichana, kama mzee, kama mtoto, ujue ya kwamba dhambi ndiyo kifungo kile kikubwa mwanadamu anaweza akakuwa nacho. Cha muhimu sana na mzigo mzito sana, kwanza ujue sio madhabahu ya babu zako na sio madhabahu ya nyanya zako na sio ati maroho ya kupita kwa blind spot, sio maroho sijui, sio mizigo ya kulemazwa kiuchumi. Mzigo mzito na chanzo cha hayo yote kuwa katika dunia hii, chanzo cha hayo yote kuingia katika ulimwengu huu ni dhambi. Na mtu anapotaka kuwa fully delivered, ama mtu anapotaka kufunguliwa na kuwekwa huru kabisa, lazima kwanza akuwe na moyo wa kuitikia mwito wa Bwana Yesu. Yaani, njoo kwangu wewe uliyelemewa, nyote, kila mtu anayetaka tu ndiye anayeweza kupumzishwa.
Anayetaka tu Mungu akupumzishi kwa lazima. Unapotaka kutua mzigo wako, unapokubali kutua mzigo wako wa dhambi kwa Yesu, ndipo tu wapata chanzo chako cha pumziko. Kuna misinterpretation mahali ambapo watu hawajaelewa. Kuna vitu ambavyo mahali watu hawajaelewa. Kwanza ni kwamba kupumzishwa ni kusamehewa dhambi. Mzigo wa laana yako unaondoka. Mungu akusamehe dhambi. Mzigo mwepesi wa dhambi unasamehewa, unatakasika kwa damu yake. Unapokubali wokovu, mwito wa Yesu, njoo. Unapokubali ya kwamba muwe rafiki na Mungu kupitia kwa mwanawe wa pekee Yesu Kristo aliyekufa msalabani, unapata msamaha wa dhambi kwa neema ya mwana huyo Yesu Kristo peke yake. Hapana msamaha kwa mtu mwingine yeyote. Hapana msamaha kwa dini yoyote. Hapana msamaha kwa kasisi yoyote. Hapana msamaha kwa bishop ama reverend yoyote ama deaconess yoyote. Msamaha upo tu kwa Yesu Kristo, na hapana jina lingine la kuokoa mwanadamu isipokuwa hilo Yesu. Sasa unapokubali na moyo wako kumwendea Mungu, kumkaribia Jehova muumba wako, unapokubali mfanye uhusiano naye kupitia kwa Yesu Kristo, kwa damu ya huyo mwanakondoo wa Mungu, dhambi yako inaondolewa, unapata ondoleo la dhambi. Hakuna kitu kikubwa kama kusamehewa dhambi. Kukubali kwanza usamehewe dhambi na kisha, kwa sababu yule aliyekufa kwa ajili yako anataka kukusamehe. Unapokubali kusamehewa, unaondolewa dhambi. Iko hivi, mtu akiondolewa dhambi, maana unaoshwa ndani na unaoshwa nje, pepo hazina nguvu kwako, maana dhambi ndiyo mlango wa pepo kuingia kwako. Dhambi ndiyo mlango wa pepo kuingia kwako. Jambo lile ambalo limekuwa ni kikwazo kwa wengi, wamejikwaa wakaanguka, ni kwamba wanaenda kutolewa pepo na ilhali hawataki kuacha dhambi. Mioyo yao hawajaitengeneza kumkaribia Mungu. Wanataka watolewe pepo na warudi kwenye dhambi ile ile ile. Kunyolewa ni kule kule, mavazi ni yale yale, kuongea ni vile vile, na hiyo ndiyo milango ya mapepo. Hata wengi yakitoka mmoja, Yesu anasema ya kwamba ataenda katika jangwa, atatafuta na mapepo wengine. Ataenda kwa jangwa apate hakuna joto huko, hakuna maji, hakuna chakula. Kisha aseme yule pepo aliyetolewa kwa mwanadamu, nitarudi kwa ile nyumba yangu ambao ni mwanadamu, pahali nilipotoka. Atarudi pale akaangalie nyumba yake, apate iko safi, apate yule mtu wakati pepo liliamrishwa limtoke, lilimtoka ndiyo, lakini hajakubali kuacha dhambi, hajakubali kuacha dhambi. Na ndiyo ni vizuri kwanza, kabla ya kuombewa maombi hayo ambayo watu wanasema wanataka deliverance, wanataka kuvunjiwa madhabahu za mababu, wanataka kurejeshewa nyota, rejeshewa nyota, vunjiwa madhabahu, wewe fanyiwa kila kitu, pakwa mafuta, ngarangara chini, amka. Sisemi hakuna deliverance iko, lakini kama mtu awachi dhambi, basi after kuombewa mtu anaendeleanga kukua worse, anaendelea kuwa mbaya zaidi. Kwa sababu gani? Kwa sababu mtu asipokubali kugeuka, Yesu anasema ya kwamba kuna hatari kwa mtu yeyote ambaye apendi kugeuka kabisa. Ndiyo sababu akiita anasema ya kwamba njooni nyote mliolemewa na dhambi, na kama utakubali mwito wake, basi ukija yeye atakupumzisha. Kwa hivyo hata kwa yale maombi huwa yanaombwa na yanaombewa watu, Ni Yesu Kristo anafanya kazi kupitia kwa binadamu ambao ni makasisi, ambao ni mabishop, ama ambao ni mapasta ama evangelist, maapostle, ndio apumzishe yule mtu. Kwa hivyo kazi siyo ya mtu ule binafsi, mtu mwenyewe hawezi. Pepo ataamrishwa kwa jina la Yesu, magonjwa ataamrishwa kwa jina la Yesu, yatakuondokea, laana zitakuondokea. Lakini sasa kama kwa moyo wako hujajipanga kuacha maisha ya kale, Yesu anasema ya kwamba yule pepo akishatoka kwa mtu, maana Yesu kuna mahali anapeana maonyo, onyo kwa ama hatari kwa mtu ambaye hajakubali kubadilika kabisa. Mtu ndiyo kubali kubadilika. Maombi siyo yenye anambadilisha mtu, mtu huamua kwa moyo wake ambadilike. Sa yule mtu kama atombadilika, yule pepo aliyetolewa ataenda kwa jangwa azunguke, na kisha one hakuna maji na hakuna chakula na kuna joto, aseme nirudi kwa yule mtu nilikotolewa, nikaangalie nao nyumba yangu iko anje ile ya zamani. Atakuja apate, basi yule mtu ndiye huyu hajampokea Yesu kama mwokozi wa maisha yake, hajajazwa na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo atasema nyumba yangu ni safi, lakini ataingia, atasema nitaenda. Ataenda yule pepo achukue pepo wengine saba ambao wana nguvu kumliko Yesu. Haya ni maneno ya Yesu. Yesu ndiye anasema. Ukisoma Mathayo 12 utapata maneno hayo. Anasema ya kwamba huyo pepo atarudi achukue wengine saba, ndio wakuwe pepo nane, na hawa saba ni wenye nguvu kumliko yule pepo wa kwanza. Watarudi kwa ile nyumba ambaye ni mwanadamu. Sasa wakishaingia, Yesu akasema sasa tabia za mtu huyo zitakuwa mbaya kuliko mtu wa kwanza. Na ndio sababu kwa mara mingi watu wanauliza kwa mitandao na kwa kanisa, wanauliza maswali. Hata kuna mwingine ameniuliza tu swali, kwa nini watu wakiombewa ama mtu akiombewa, kwa nini watu wakifanyiwa hiyo deliverance, ni kwa nini wanakuwa mbaya zaidi? Na jibu liko, Yesu alisema ya kwamba kuna hatari ya mtu kukataa kungeuka kabisa. Kwa hivyo ni afadhali, wacha ni kuadvise, ni afadhali kama hujakubali kwa moyo wako kubadilika, uache njia za dhambi zile zako za kwanza kwanza, kungeuka kutoka matendo ya giza na kuingia katika nuru, ni afadhali kuliko kufanyiwa deliverance ya pepo mmoja wakuje wengine wakuwe nane, ukuwe mbaya zaidi. Afadhali kukaa na pepo mmoja kuliko kukaa na nane. Ama waonaje wewe? Ndiyo mafundisho sasa na kufundisha. Afadhali kama hujaamua kubadilika, afadhali ukae vile uko kuliko kuombewa na ukuwe mbaya zaidi, mpaka wakati utaamua. Na ni vizuri ukuwe na hekima ya kuamua. Mafundisho yenyewe yanakupa mwelekeo wa kubadilika. Mafundisho ya neno la Mungu kamilifu, mafundisho ya neno la Mungu. Unajua kuna mafundisho mengi, lakini kama mtafundishwa, kama utakubali kujifunza na kweli, hata uchukue maandiko ya Mungu na uambie Mungu, nipe roho wa ufunuo, uyasome maandiko na roho wa Mungu akujalie kufumbua kilicho ndani, na nuru ya Bwana mwangaza wake ukumulikie katika yale maandiko, basi utapata kujua kweli. Hayo yanaweza kukua ni uhuru wako, maana utajua jinsi ya kutembea na kufanya mambo. Shinda ya siku hizi watu wanaomba sana, hawajifundishi maandiko. Ni vizuri kuomba. Watu wako kanisani hawajui ukweli. Hata ukiwauliza kitabu kile mnasoma ni nini, hawajui. Watu wamejaa makanisani watambiriwe. Ndiyo, utambiri upo katika Biblia, lakini sasa kama utatabiriwa, Na ukitoka hapo ukaishi kizamani, kama unabii unakuja kwa laini ya Mungu, sio kwa laini ya hisia za mwanadamu, sio kwa kutoa sadaka kubwa kubwa na nono nono ndiyo sasa unabii utimie. Haikiendi hivyo. Lazima pia na laini ya Mungu na njia ya haki ya Mungu iwe katika moyo wako, iwe katika akili zako na mawazo yako. Ndiyo sababu Mungu anasema ya kwamba yule mwenye haki amebarikiwa, mwenye kubarikiwa. Maandiko yanasema ya kwamba Zaburi fungu la kwanza mstari wa pili, ya kwamba moyo wake uko katika sheria za Mungu, mawazo yake yako katika sheria za Mungu, naye utafakari sheria za Mungu mchana na usiku. Anazitafakari, anazijua, anajifundisha mchana na usiku, anajikumbusha mchana na usiku. Anakumbuka sheria hiyo niliyoisoma iko hivi, sifai kuivunja. Mchana na usiku anatafakari jinsi Mungu anavyotaka, na yeye mapenzi ya Mungu yako ndani yake. Na Mungu anasema ya kwamba atanawiri na atastawi, atakuwa kama mti uliopandwa kando ya vijito vya maji. Kwa hivyo unaposikia mwito na kuitika mwito ule wa Mungu, unapoitika mwito, basi mwito ndio unaingiana. Ni kama simu, ukipigia mtu simu halafu ashiki simu, hiyo inaitangwa missed call. Kwa hivyo yule mtu anjanjua kile ulichotaka kumwambia. Na Mungu kwanza akikuita lazima njoo uokoke kwanza, ndio uingie kwa mafundisho. Ukishaokoka mtu uingia kwa mafundisho. Uokoki na alafu unaenda huko ukabarikiwe kwanza, unaingia kwa mafundisho kila siku. Hakuna mtu anajua kila kitu cha Mungu. Ndio sababu hata wale wakubwa, wale waliotufundisha, hata wao, hata sisi tunaofundisha watu, kila siku lazima tuendelee kujifundisha. Maana you cannot know God wholly. You cannot be perfect to know God, the whole of God. Maana uokovu ni ufunuo. Kwa hivyo lazima kila siku uingie katika mafundisho. Wajifundisha wewe, wafundishwa na wengine, wasikiza habari njema za Yesu na za Mungu. Wajifundisha kutoka kwa sheria ya Mungu kila siku. Na kama ushajifundisha basi utarudia, ndio usisahau. Bwana Yesu asifiwe sana. Glory.